Suala la iwapo Rais Uhuru Kenyatta ana nia ya kusalia mamlakani baada ya muhula wake kukamilika mwaka 2022 linazidi kuibua hisia mseto. Naibu wake William Ruto na kikosi cha wabunge wanaopigia debe azma yake ya ikulu wamemhimiza Rais Kenyatta kuwapuuza wale wanaomshinikiza kupiga mahesabu ya siasa kwenye mchakato wa BBI ili ajitengee wadhifa wa waziri mkuu, akidai kwamba yeye bado ni mchanga sana kustaafu. Francis Gachuri anatuarifu kwa kina.
Kijiji cha Herega, eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, kilikuwa mwenyeji wa halaiki ya wanasiasa na waombolezaji wengine waliofika kumpungia mkono wa buriani Martha Kirigo Gachagua, mamake mbunge wa eneo hilo Rigathi Gachagua na aliyekuwa gavana wa Nyeri mwenda zake Nderitu Gachagua. Lakini zilizopewa kipaumbele ni siasa za urithi wa ikulu mwaka 2022, huku dhana ya Rais Uhuru Kenyatta kusalia mamlakani baada ya muhula wake wa miaka 10 kukatika zikizidisha cheche za kisiasa.
Jubilee haina njama, haina mpango, haina taratibu yeyote ati ya kubadilisha katiba, ati kuondoa ile mambo ya two terms limit. Uhuru Kenyatta ni mtu ambaye anaamini demokrasia.
Semi za naibu wa rais zikichochewa na matamshi ya aliyekuwa naibu mwenyekiti wa chama cha Jubilee David Murathe na katibu mkuu wa COTU Francis Atwoli kuwa Rais Kenyatta ni mchanga sana kustaafu na hivyo basi mchakato wa BBI sharti ubuni wadhifa wa waziri mkuu.
Uhuru is going to be here. Even if he stops being president, kwani atahama Kenya? Uhuru will still be in this country. And in the new political dispensation and new political formations, the leader of the party with the majority in the house forms the government. And they better start getting used to the idea.
Msimamo ulioonekana kama kaa la moto kwa wanaoirindima ngoma ya Ruto kumrithi Kenyatta mwaka 2022,
Mwaka wa 2022, our president is a gentleman and he is going home. And you take it from the authority of his member of parliament. Na hiyo debate ishie hapo.
These fellows who came the other day to Jubilee, and they are trying to tell us how to respect Uhuru Kenyatta and how to support him.
And all the covenants that you have fulfilled, people are blessed. And all the covenants that you have broken, people suffered. Agreement between two or three people, this was covenant that was made. Whenever we make covenant, let us live to the covenant. Otherwise, there are consequences of breaking the covenant.
wakidai mpangilio wa BBI na mapatano kati ya Rais Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga yana njama fiche.
Mimi nakwambia tunataka atokelezee mwenye atashindana na wewe. Kufikia sasa, kwanza sisi tunakimbia peke yetu. Sasa wafanye haraka watokelezee.
Ukienda unaenda kunyolewa, wachana nayo. Kwa hivyo wale wamezoea wakishindwa wanasema mambo ni mbaya. 2022 pengine mtashindwa. Kama hamtaki Wakenya wapigane, msilete BBI, tigana nake.
Francis Gachuri, Runinga ya Citizen.